Okay, tuko na mwenye jambo lake mwenyewe Nandy, ambaye of course amekuja kuintroduce remix ya Dah ambayo ni moja kati ya ngoma ambazo zimemtengenezea hela nyingi ukiachana na digital platforms kuleta hela, kuna cash ilitoka pale moja kwa moja. Nandy, mambo vipi?
Poa, mambo.
Uko poa poa. Nani meza madamu, usije ukapaliwa. Uko sawa?
Tafuta simu yangu hapo sioni. Aha.
Uko poa. Kwanza ulivyosimama pale nilikuwa nimekuona vizuri. So hata ukiwa umekaa hapa naomba nisaidie tu katunzi juu mpaka chini. Nandy, hii kiatu kimeungana na socks. Yaani ni kiatu socks, I don't know. Hebu niambie hii style imetokea wapi pia?
Ni fashion tu.
Amen. Na hii inaitwaje?
Akina Kim Kardashian brand zao, yeah.
Okay. Sasa hii unaivaaje hii?
Unaivaa unaanza miguuni unapandisha hadi juu kama suruali tu.
Lakini unavyoitumbukiza unaitumbukiza kwenye kiatu yani.
Kiatu ya.
Nice. Nice. Hongera sana. So mostly huwa pia kwa fashion nini unaangalia nani kavaa nini, una design pia kutokana na kile ama nini?
Yeah.
Nani unamtazama pia?
Mi kiukweli sina namtazama, lakini yoyote ambaye ana page ambayo anavaa vizuri, anapendeza, na chukua chukua na okota okota ya.
Au kina Kim Kardashian mambo yao ya mbele hayo, manake kidogo vimesimama kwenye bei, sio?
Ni kweli, ni kweli.
Hongera sana kwa kwanza kwa kazi nzuri ya Dah original version na pia remix. Tuanze kwenye original version ambayo of course ilikuwa ni ilitengenezwa kwa miadha ya kwamba itaenda kutumika kwa ajili ya Zailisa na Haji Manara. Hapa ndo watu ilianza kuwachanganya. So sasa anakujaje na remix wakati ngoma ni ya Haji Manara na Zailisa?
Mile tumefanya kama dedication kwa sababu ilikuwa ni siku special ya Manara na Zai, and lakini ownership tunao sisi, kwa hiyo tunaweza kuifanyia chochote kile. Yeah.
Na zile rumors za kwamba ilikuwa ni promo tu ya kulipwa milioni 50 ili kuendeleza pia hicho ambacho mnakifanya.
Hapana, haikuwa promo. Ilikuwa ni kweli ya.
Hongera sana. So idea ilikuja kuanzia ambavyo Manara ametangaza challenge, ama hii ni ngoma ambayo ulikuwa nayo lakini ukaona sasa kama Manara ameanzisha challenge basi tuitoe hii au tuiremake hii.
Ni ngoma ambayo ilikuwepo tumerekodi, lakini Manara alivyosema challenge tukawa tunaangalia, mbona kama kuna ngoma ambayo tunaiona in future tunataka kuitoa, so ndio maana nikaamua ni dedicate kwao kwa sababu ilikuwa inawafaa.
Kwa nini ulichukulia I can do this wakati challenge ilikuwa inafanywa na ma underground na nini, hata wakati watu wanasema Nandy anaenda kushiriki, they were like Nandy tena na kashinda na watu ambao hawana majina.
Hata wenye majina wangeweza kushiriki, lakini ni namna ya jicho lako unavyoangalia fursa. Nilikuwa najiamini, naamini kabisa ndani na ngoma kali, naamini kabisa hii Zai akisikia, unajua mwanamke ndo anapenda kitu. Naamini kabisa Zai akisikia hii nyimbo ataipenda. Na akaipenda, nikachukua hela.
Nice. So siku ya kwanza ambayo umemsikilizisha Manara na Zai, comment yao ilikuwa ni nini at first time?
Anabosha shinda.
Mwisho maelezo.
Umechukua hela yangu. Hii nyimbo naitaka kama ilivyo.
Okay.
Yeah.
Nice. Hongera sana. So tuguse kidogo kuhusiana na remix. Wakati ina Alikiba anakucheki, nimeambiwa Alikiba ndo alikucheki yeye kwa ajili ya kupop up kwenye remix. Ilipokelewa vipi? Kwa sababu at that time pia kulikuwa kuna maneno mengi kwa verse ya pili. Jamani verse ya pili mbona kama ya kwanza imeua sana na nini? So Ali anavyokucheki ilipokelewa vipi?
Nilimuelewa, mimi naelewa kwa sababu verse ya kwanza ni kama imeiti sana. Na hiyo kwa sababu tulianza kuipromote a week before, unajua inamkaa mtu kichwani, alafu nyimbo ni nzuri. Kwa hiyo ukisikia verse ya pili ni lazima uone kuna imepelea. Lakini ni nyimbo nzuri sana. Na Ali alivyoniambia, aliniambia pia maono yake anaona hivyo hivyo kwamba kwa sababu nimesikiza sana verse ya kwanza. So to put, ni tupate kitu cha tofauti chenye ladha zaidi, ikabidi aingie kwenye remix.
Nice.
Yeah.
Nice. Imetumia muda gani kuitengeneza mpaka ikakamilika?
Original remix.
Remix.
Masaa 3 tu.
Amen.
Yeah.
Nice. Hongera sana. Mna chemistry nzuri sana na Alikiba. Aside kwenye kuwaona kwenye kideo na picha ambavyo mnakuwa mlijipanga sisi tuwaone, mna relationship gani nje ya cameras?
Si marafiki tunaelewana sana naye. Yaani rafiki yangu sana. Sijui, yani tumetoka tu kupatana. Ni bro ambaye yani tunaongea vitu vingi, tunataniana, tuna nini ya hivyo.
Hongera sana. Hongera sana kwa sababu mwaka pia umeufungua vizuri kwa kolabo moja ambayo imetengeneza mbili. Wakati hii ngoma ina hit ulimpost Rayvanny.
Asante kaka kaangu hapo, watu wakasema mwisho wa maelezo. Remix ni Rayvanny. Hii King tena. Ikawaje?
Hamna, Ray nilikuwa namtania kiukweli kwa sababu nilikuwa naona vile watu wanavyoandika nini, sio anadandia remix. Nikakaa tu nilikuwa nimepishana na picha yake. Nikampigia nikamwambia nakupandisha hapa. Akasema sawa. Nilikuwa natania tu.
Nice. Hakukuwa na mipango yoyote nini?
No, hatujawahi kuongea kabisa kwa remix.
Nice. Comment, wakati zinatolewa hizo comments kwamba mbona kama verse 2 inapea. Unajua kuna watu wengine ukiongelea kwamba bana kitu umekifanya noma, lakini kuna hapo kuna wengine wanakuwa disappointed. Ilikuwa inaongelewa mpaka na ma socialites wakubwa, to name Mange Kimambi nini. Ilipokelewa vipi ile ilivyotoka kwa Mange?
Mimi nawaelewa kwa sababu nyimbo imehit before haijatoka.
Yeah.
Kwa hiyo lazima mbeleni uone kama mbona kama hii, yani kwa sababu imewakaa kichwani. Kwa hiyo mimi niliwaelewa vizuri tu, wala haikuwa inanisumbua kwa sababu by time, kwa sababu ukiingia kwenye TikTok sasa hivi hiyo verse ya pili inakaribia 30,000. Watu 30,000 wameshaifanya. Ni verse nzuri, lakini vile tu ni mazoea ya verse ya kwanza ndio imewapelekea wao kuona hivyo.
Ndo hapo zilikuwa zina kuwa connected zile videos zinazotoka studio. Wengine wakasema hii studio si ndio hii ambayo tulimuona Nandy, tukamwona Khadija Kopa, Zuchu, Yami na nini. Project gani inakuja kutoka kwa hawa watu ambao of course huwa hatukuoni nao pamoja kama kina Zuchu na wasanii wengine ambao mlikuwa mnaonekana mko studio? What's coming?
Tusubirie, si unajua wanawake tunaweza.
Ndio.
Na ulivyoangalia ile line up pale ni watoto wazuri ambao wanafanya vizuri. Of course kuna kitu kizuri sana kinakuja mbeleni. Yeah.
Hongera sana kwa hilo. Kumbe mkikutana mnapiga story, watu wanaisigi mkikutana mnaweza mkawa mnapigana bwana. Na Zuchu kwa sababu labda game inaonyesha hivyo nini.
Hapana, labda tu ni nje inaonekana hivyo. Of course competition is there. Kila mtu anataka kufanya kitu kizuri, lakini behind the camera usiote ni wanawake na mkate ni mkubwa sana kwenye industry. Huwezi wewe mwenyewe ukamaliza hela zote za watu kwamba ndo streams unazo wewe, ndo show unazo wewe, yani haiwezekani. Kuna Yami, Fina, nani, wote tunafanya vizuri. Kwa hiyo huku mbele lazima kila mtu afanye kitu chake kiwe bora kwa mashabiki zake. Lakini tunapokutana huku stories zinaendelea, haina haja ya kuleteana uswahili, haina haja ya.
Mitandaoni Nandy kuna mambo mengi, na kwa sababu hatukupati most of the time, acha tumalizane, au sio? Kuna stories zinaendelea juu ya lebo yetu which watu wameanza tena, mbona lebo mpya, alafu tena dada tena inaonekana tena amzingatii Yami mpaka anataka kuondoka. Wengine Yami naye ana haraka bwana, hata miaka miwili bado. So kuna stories nyingi, lakini nyingi zinadai kwamba kuna mtafaruko kati ya lebo na Yami. Bora bwana, na yeye mwenyewe ndo huyo hapa. So what's going on kwa wale ambao hawaja
Hamna chochote, hamna chochote. Huyu ni mtoto, unajua tunamshape. Mnapoona kuna delay ujue kwamba kuna kitu kiko sawa, kwa hiyo tunataka kikae sawa. Kwa hiyo ni dogo ambaye tunamshape akae sawa. Sasa mtoto mdogo huyu, usumbufu ni mwingi, mambo ni mengi.
Ndio. Kuna watu nini, maana watu wakaanza kusema inawezekana kuna watu wanataka kumsumbua Nandy kwa kupitia Yami.
Hamna, hamna, haiwezekani.
Okay. So everything is well and good.
Well and good.
Ratiba yake iko vipi kwa 2024?
Ya kwake hatari sana. Mwezi huu wa pili mwanzoni tu anaanza vizuri sana.
Nice.
Yeah.
Hongera sana kwa kazi nzuri ambazo unazifanya. Mtoto pia, hongera pia, unajua zile mke wa mtu, hongera pia. Miaka kadhaa nyuma tuliwahi kupiga story, ilikuwa Fiesta ile, if I'm not mistaken ilikuwa 2018 na si ndio? Alafu ukaniambia da, kwa jinsi ambavyo mimi naona 2020 utakuwa ni mwaka ambao mimi nitamalizana na muziki na nini. Mimi naikumbuka ile, unajua we are in 2024. Nini kilisababisha ulikuwa umeplan kwamba 2020 itakuwa mwisho wa muziki, and what happened? Tunaendelea.
Kipindi hicho nilikuwa napitia vitu vingi, wakati mgumu. Nilikuwa na stress za hapa na pale. Kwa hiyo nikawa naona kama vitu vinanielemea, ni take a break and then nitarudi. Lakini nashukuru timu yangu na wazazi waliniambia you can do it, pull up your socks. And then nikaamua afe kipa afe beki, tuko hapa.
Wana share the difficulties.
Zishapita na sasa mke wa mtu mimi ndugu yangu.
Zilikuwa zinahusisha mahusiano nini?
Both side.
Nice. Hongera sana. Una plan ya kuongeza msanii mwingine ama tuanze kwanza tumsubiri subiri Yami aende?
Tumsubiri subiri, lakini lebo ina watu wengi. Ina watu ambao ni band, ina madansa na wasanii wa kike.
Wasanii wa kike unajua wako wengi sana.
Okay. Ambao of course maybe 2025 hivi.
Mwisho huu mwaka tunaweza kutambulisha msanii mwingine. Yeah.
Nice. Tuko na Dah Remix, anything you wanna share kwa fans?
Waenjoy mziki mzuri. Video imeshatoka iko YouTube. Waendelee kuenjoy mziki mzuri. Huu 2024 vitu ni vingi sana. Amazing.
Nice. Appreciate sana muda wako. 2024 pia tunaweza tukakutana na Nandy Festival. Maana Tumba sasa hivi alipo. No excuse.
Kani mkawa kula ni hatari mwaka huu.
Nice. Na Alikiba amesema mwaka huu anautumia sana kwenda international. One mission tu ambao umeipanga kwa 2024.
Ndio maana nasema tuendelee kufuatiliana maana ni matetemeko. Mikwara mingi eh? Hamna, yani tumuombe Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Mi sikutarajia kama hata ningefungua mwaka hivi. Unajua unatengeneza nyimbo, wewe unapanga, Mungu anapanga, mashabiki wanapanga. Lakini imekuwa beyond our expectation. Imekuwa imeiti sana. Kwa hiyo yani ni mipango ya Mungu. So hata tunachoamini huko mbele kitakuwa.